Wakairudisha.
We are saddened by this incident that occurred here in Siaya town of this young lady whose husband just chose to take the law into his hand and butchered her. You can see the bruises. Unfortunately, even when the brother reported this matter to the Siaya police station and they got an AB, an OB, the police has not acted. In fact, the investigation officer is telling this lady who is vulnerable to look for that criminal so that she can hand it over to the police station.
So after that, ilifika saa 9 ya usiku niliamka. Saa 9 ya asubuhi niliamka. Bwana yangu mwenyewe ndiye aliniambia kwamba saa bado, rudi ulale. Kuangalia saa nilipata kama ni saa 9, nikaenda nikalala. After that nilienda kwa usingizi deep sana. Baadaye nikashtuka. Vile nilishtuka, nilishtuka ni kama tunang'ang'ana na mtu. Na nilipata kama amezima stima yote ndani ya nyumba. Uzuri security light ya nje inaonekana ndani ya nyumba. So vile nilitazama, niliona uso ya bwana yangu kama anang'ang'ana na mimi. Na vile nilishtuka, nilisikia ni kama kitu inanikata huku. Hivyo ndivyo alienda, nikaruka chini ya kitanda, nikakanyaga mguu ya mtoto yangu mkubwa, akaamka. Sikukuwa kenye inaendelea juu nilikuwa confused. Nikatoka nje nikakimbia kwa jirani yangu. Nikagonga mlango mara ya pili, kurudia kugonga mara ya tatu nikasikia nguvu imeisha yote. Kurudi nimekuta pikipiki ndani ya mlango. Kama mtoto yangu ananiambia, "Mama, tuende hospitali." Alipiga tu ripoti, but mimi sasa naongea nimepata discharge. Waliendelea na kesi yangu, wakanituma kwa OCS, wakanipatia polisi mwenye ananisaidia. Huyo polisi alikuwa anaitwa Mercy. Enyewe niliandika P3. Waliita mtoto yangu aliandika. Wakaita jirani yangu pia alienda. Jirani yangu pia aliandika. After that waliniambia niende nitulie. Nikatulia. Vile nilitulia, nikarudi huko tena. Nikawauliza, wakaniambia, "We tulia tu. Ukisikia mahali huyu jamaa ako, utuambie." Na huyo jamaa mara hiyo alikuwa anaonekana hapa Siaya akiwa na pikipiki.
The act that was meted upon this lady, apparently by her husband. And what we want is for her to get justice, because we are just thankful that she's alive now, because the act that was meted upon her would have killed her. And we are calling upon our law enforcers to ensure that the person who meted this gruesome act upon her to face the full force of the law, because as she has said, she has tried to get justice, but she's not been, it has not come forth.
Maybe your advice to men who are in such situations?
Yeah, we know during this COVID times, it has not been easy for women and also men, because of the situations and the stressful situations that people have found themselves in. We know some have lost their jobs, some are not able to handle Stresses within themselves.